Asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe Raylisha Online TV. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe sasa ili kupata habari zenye uhakika na ukweli zaidi. Hakikisha unabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele. Hakikisha umebonyeza pia. Zaidi ya watu 23 wafariki kufuatia boti nchini Uganda kuzama ziwa Victoria. Watu wengine 40 wameokolewa huku boti hiyo iliyopinduka jana Novemba 24 katika kaunti ndogo ya Mpata wilayani Mukono ikikadiriwa kuwa ilibeba zaidi ya watu 100. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hospitali ya Kampala kwa uchunguzi huku shughuli za uokoaji zikiendelea ambapo kupata watu walio hai kwa sasa inaweza kuwa vigumu. Bado chanzo cha ajali hakijafahamika, lakini kubeba mzigo mkubwa kuliko uwezo wake, matatizo ya kiufundi na hali mbaya ya hewa vinadhaniwa vinaweza kuwa vimechangia. Aidha, katika watu waliookolewa wapo mwanamfalme David Wasajja, ndugu wa mfalme wa Buganda Ronald Mutebi, mwanamuziki Irene Namubiru na mfanyabiashara John Frederick Kiyimba maarufu kama Freeman. Hii ni ajali nyingine mbaya kutokea katika ziwa hilo kufuatia ile ya mwezi Septemba ya MV Nyerere mwaka huu, ambapo kivuko hicho cha MV Nyerere kilichokuwa kimebeba watu kupita uwezo wake kilizama katika ziwa hilo nchini Tanzania na kuua zaidi ya watu 200. Raylisha Online TV tunapenda kutoa pole za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza ndugu zao katika ajali hiyo, lakini pia waliowezekana kuokolewa tunawaombea Mungu aweze kuwapa nguvu na afya na kurejea katika hali yao ya kawaida. Niliyekuletea habari hii naitwa Rehema Kavishe wa Raylisha Online TV. Asante.